Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning and welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. I hope you are good, and my name is Jane Naitore. I'll be bringing you the Chambua Magazeti Show, na ningetaka ututumie ujumbe kwa nambari yetu ya simu ambayo ni 0728 091 656, and on all social media platforms at Simbanest Radio, at Facebook, Instagram and X, and also TikTok at Simbanest Radio. Leo ningetaka tuanzie na gazeti la Taifa Leo, na Taifa Leo inasema vipi? Habari kuu katika gazeti hili la Taifa Leo ni polisi kula vizuri, na inasema kuwa maafisa wa polisi wa ngazi za chini ndio watanufaika pakubwa na nyongeza ya mishahara chini ya mageuzi yanayoendelea katika sekta ya usalama, ambapo makonstable watapokea ongezeko kubwa zaidi. Na habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa hili gazeti la Taifa Leo. Na habari zingine ambazo zipo katika hili gazeti ni serikali kufuliza 5.9 trillion shillings katika miaka mitatu. Na inaendelea kusema kuwa serikali itakopa shilingi trilioni 5.9 katika miaka mitatu ya fedha ijayo ili kufadhili matumizi yake, jambo ambalo litafanya deni la umma la nchi kuwa zaidi ya 12.25 trillion shillings. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 3 wa gazeti la Taifa Leo. Pia kwenye gazeti hilo utapata upande wa spoti kuna Liverpool si kitu mbele ya Wolves. Mabao mawili dakika za jioni ya kweza wavuta mkia mabao mawili dakika za jioni ya kweza wavuta mkia Wolverhampton. Habari hiyo ipo ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Taifa Leo. Na majonzi tele katika ibada ya mbunge, na inasema kuwa familia na marafiki wa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno wahudhuria ibada ya watu jijini. Habari kamili ipo ukurasa wa 5, na ukurasa wa 5 pia utapata habari ingine ya kaunti yalilia 1.2 billion shillings zilizokwama, na wanasema kuwa mamlaka ya afya ya jamii ambayo ni SHA inadaiwa na kaunti ya Mombasa karibu 1.2 billion shillings. Habari ingine ambayo ipo ukurasa wa 8 ni Iran yaanza kumuaga Ayatollah. Kama mnavyojua Ayatollah aliuliwa kipindi hiki cha vita inayoendelea kati ya Iran na Marekani. Habari nyingine ni kwa gazeti la BD Business Daily. Na Business Daily habari kuu zilizoko ni Bank CBK fight Over CS nod for cuts in loan rates. Regulator calls for immediate cuts in loan rates. Lenders say CBK directive exposes them to legal risks. Na inaendelea kusema regulation Julius Amboko anasema kuwa a fallout is looming between the Central Bank of Kenya CBK and commercial banks following a fresh regulatory order for lenders to immediately cut their lending rates after changes to the benchmarks rate and get approval from the Treasury Cabinet Secretary CS. The CBK has directed banks to revise their loan charges in response to changes in its benchmark lending rate of central bank rate. Na inaendelea kusema kuwa the order was communicated to the chief executive of banks in a letter seen by the Business Daily, setting up lenders to regulatory fines. It also ordered banks to ensure they see direct approval from the Treasury Cabinet Secretary. Habari zingine zilizoko katika gazeti hili ni ikiwemo the future will not be built by the fastest individual but by the most aligned teams operating at machine augmented speed. Na habari kamili ipo ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Business Daily. Na habari nyingine ni Absa Bank lifts dividend 17 PC on profit growth. Na pia habari nyingine ni Jubilee plans special dividend from 4.5 billion shillings Alliance deal. Na habari nyingine ni sugar prices dip sharply after end of COMESA safeguards. Pia kwa gazeti hili kuna oil marketers individuals shun oversubscribed KPC IPO. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Business Daily. Na tukiangazia gazeti lingine ni The Star, na The Star inasema kuwa habari kuu ni Sifuna and Babu lead Senate governor contests. Women rep race highly fragmented and uncertain. Na pia inasema kuwa county chiefs trigger fresh battle with MPs over road levy. Na pia kuna Kenya gets over 106.7 billion shillings in pipeline IPO. Na habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 6 ni news, Zani team gives Ruto 61% score on deal with ODM. Na habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 2 wa gazeti hili la The Star ni will also launch anti-HIV drug, say Uganda, Tanzania. Na hiyo ndio habari ilipo kwenye gazeti la The Star. Na gazeti lingine ni The Standard, na The Standard inasema kuwa Ruto spana girl. Hiyo ndio habari kuu kwenye gazeti hili la The Standard, na inasema is ODM being repackaged as President William Ruto's 2027 campaign machine?
As party chair Gladys Wanga openly drums up support for Ruto's re-election, seemingly at the expense of the party she leads, insiders whisper of a high-stake gamble that could trade the soul of the Orange Democratic Movement (ODM) for a shot at the deputy presidency. With her juggernaut moving without brakes, it is only a matter of time before the Raila party faces its moment of reckoning. Na habari hiyo kwa urefu unaweza ipata ukurasa wa 6 na wa 7 wa gazeti hili la The Standard. Na pia wanaendelea kusema Wanga is actively campaigning for President William Ruto's re-election 2027, signaling a strategic partnership between sections of ODM and UDA. And ambition of this strategy is analysts suggest Wanga may be positioning herself for a higher office, potentially the deputy presidency, leveraging her influence with ODM and the aggression. Her moves have created friction within ODM, with registrations sidelined, allies and anti and criticism from some leaders highlighting factional divides and resistance to her approach. Hiyo ndio habari kuu katika gazeti hili la The Standard. Na gazeti lingine ambalo tutaangalia leo ni Daily Nation. Na Daily Nation habari kuu ni kuwa Linda Mwananchi, we smell a rat. Oh, wow. Stung by the revelation of a formal bid to transform their campaign slogan, Linda Mwananchi, into a party, an ODM faction allied to embattled Secretary General Edwin Sifuna has petitioned the registrar of political parties to reject the application, stating it has been lodged without their knowledge. The group that includes Siaya Governor James Orengo and Embakasi East MP Babu Owino argues registration of the party named after the populist movement would expose the public to fraudsters. Now, you can read more about that on page 4 and 5 of the Daily Nation newspaper. And another story is on page 10, and it says state to borrow 2 trillion shillings annually over 3 years. And it says a parliamentary report project by the country's public debt will increase by 5.9 trillion shillings to 5.7 trillion shillings by June 2029, piling more financial pressure on Kenyans. And on page 12, there is another story, Fruitful Kenya Pipeline IPO fetches 106 billion shillings. The Kenyan's Pipeline Company initial public offering has received a 105.7 billion shillings percent subscription rate, handing the state more than the targeted 106 billion shillings. And also on page 7, you can see Pay rise for police prisons officers, and it says the final installment of a 3-year salary increment for National Police Service, Kenya Prisons Service, and National Youth Service officers will be implemented in July, with the entry level pay for new police recruits set to rise by 44%. You can read more about that story on page 7 of Daily Nation. The last but not the least is People Daily. And People Daily is saying is Orengo a no, it's saying why millions of Kenyans are one disease away from poverty. And you can read more on page 4. And also on page 6 you can find another story that says Parliament wants road carnage declared a national disaster. And on page 3 of the People Daily you can find another story, Gachagua under fire after ethnic remarks sparks outrage. Our listener, you can send us SMS or your opinions on our WhatsApp number 0728 091 656, and also on all social media platforms at Simbanest Radio. We'll be back. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Welcome back, and you are listening to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. I would like us to look into details on this newspaper, a People's Daily newspaper. That says why millions of Kenyans are one disease away from poverty. Sorry. And so about this headline, it simply says millions of Kenyans are in a position where they are just one disease away, like just one sickness can make them poor. Na hii inamaanisha kuwa mamilioni ya Wakenya wako katika hali ambayo ugonjwa mmoja tu, just one disease, unaweza kuwafanya kuwa maskini. Na in simple words, matibabu, gharama ya matibabu inakuwa juu sana, and hii inaweza kuharibu hali ya kifedha ya familia. Na pia Tukiangalia the cost of health care, magonjwa kama cancer, heart disease na kidney failure ziko very very expensive to treat. They lead to people selling their lands. Kama watu wako na magari, wanauza magari yao na pia kuchangisha. We have seen a lot of people wakifanya harambees juu ndo wa fundraise. And mostly huwa magonjwa kama cancer na kidney failures na heart diseases, na ni magonjwa ambayo yanahitaji pesa mingi sana. 'Cause unapata sometimes mtu lazima apelekwe hospitali ambazo zipo majuu ili kupata matibabu. Na finally, after watu kutumia pesa mingi, unapata wanampoteza mpendwa wao ambaye walikuwa wanatafutia pesa. And kile ambacho kinafanya tutumie fedha mingi kwa health ni ukosefu wa health insurance, yani bima ya afya. Na watu wengi wanafanya kazi informal sector. So kupata insurance inakuwa ni ngumu. Na pia kazi hizi ni kama za bodaboda, mama mboga. Ni ngumu sana upate mama mboga ama mtu wa bodaboda ako na insurance. Na kazi hizi hazitoi medical cover, hazitoi. So mtu akiugua lazima alipie matibabu kutoka kwa mfuko wake mwenyewe. Hakuna mahali serikali itakusaidia. Na pia ukosefu wa SHA. Nimesikia watu wengine wakiteta kuwa SHA haisaidii. Sijui wewe kwa maoni yako unaona vipi? Sijui kama imekusaidia wewe ama pia wewe utasema ni bure. Msikilizaji, unasikiliza Simbanest Radio na unaweza kututumia ujumbe mfupi kwenye WhatsApp number 0728 091 656 na pia kwa social media platforms at Simbanest Radio. Tuendelee kuangazia hii mada. Na sometimes pia ukosefu wa akiba, savings. Sometimes kazi ambazo tunafanya hazitupei pesa mingi ambayo itakidhi mahitaji na usave. So wakati ambao ugonjwa kama kansa unakupata, unakubeba tu bila hata notice. Jambo hilo sio nzuri. Na kama hakuna pesa ya kuweka akiba ya emergency, hautakuwa na usaidizi wowote wa hata pia wako binafsi. Na pia loss of income during illness. Mtu akiugua sana anaweza asiende kazini kwa muda mrefu. Kama kansa, kuna ile stage inafika huwezi kwenda kazini. Unategemea tu watu, so huwezi kujisaidia. Na hii ina maana hakuna income, hakuna bills ambazo utaweza kujilipia, na pia hospital bills zinaendelea kupanda, na pia familia inaanza kukopa. So this illness inaathiri both health and finances. Na pia poverty cycle, mzunguko wa umaskini. Hii ndio inaitwa poverty cycle. Process huwa hivi, mtu anaumwa, family inalipa hospital bills nyingi, savings zinaisha, wanaanza kukopa, wanauza mali. Kama cancer, cancer really drains people. I really feels bad for anyone Ambaye ana huo ugonjwa, maana ni ugonjwa ambao utakufirisisha wewe kama binafsi na familia, society pia, na unapata huna hata hope. Finally unakumaliza, lakini ndio maana tunasisitizwa kukuwa na zile checkups mingi, medical checkups, ili kama una ugonjwa kama huo ambao unaanza, ukitibiwa mapema utaisha, lakini usipotibiwa mapema utakuwa tu wa kukusumbua. Na kwa hiyo headline ya People Daily inajaribu tu kuonyesha kwamba healthcare crisis inaweza kuwa financial crisis pia. Msikilizaji, ningeomba uniambie kwa ujumbe mfupi kama unakubaliana na hili au maono yako ni yepi kuhusu hiyo mada. Our WhatsApp number 0728 091 656 na on all social media platforms at Simbanest Radio. Na tukiangalia serikali inaendelea kuzungumzia universal health coverage ili Wakenya wengi waweze kupata matibabu bila kuingia kwenye madeni. Msikilizaji, unaweza kuchukua SHA, u apply for insurance na just take precautions. Yeah, sahi uko healthy but no one knows about tomorrow, so ningeomba tuchukue hizo precautions, tujikinge na tukue tayari in case anything like this happens. Huo ndio utakaokuwa mwisho wa kipindi chetu cha Chambua Magazeti. Kwa majina ni Jane Naitore, na asante sana kwa kuchagua Simbanest Radio, your number one radio station. Uwe na siku njema na uwe na wakati mwema. Thank you. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.